Ufanikiwe ni imani.
Amen.
Mwambie jirani ni imani.
Ni imani.
Imani ndo inafanya ulimwengu wa kiroho uwe active zaidi kwenye maisha yako.
Amen.
Imani ndo itakayofanya Mungu unayemwabudu awe active zaidi juu yako.
Amen.
Sijamaanisha kwamba Mungu hayuko active. Of course Mungu wetu ni active kuliko miungu yote.
Amen.
Lakini imani yako itampa access zaidi juu yako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Shida utakuja kanisani, lakini unapokuja kanisani kuna imani nyingine iko ndani yako, nitapona kweli. Hicho kinachokuambia utapona kweli ndo imani yako. Maana yake una imani yenye wasiwasi ndani. Na Mungu hatembei na watu wenye imani yenye mashaka. Mungu anawataka waaminio halisi katika kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Pigie Yesu makofi. Yesu alipofika kwenye birika ya Siloam, amen.
Amen.
Alipokuta watu wengine wanaponywa magonjwa yao wakati malaika anashuka na kutibua maji, si ndio? Ndio. Kuna mtu mmoja alimkuta pale, ni kiwete, ni mzee, ni mgonjwa, amechoka kweli kweli. Akamuuliza shida ni nini? Akamwambia mimi nataka kupona, lakini wakati najisogeza kwenda kuingia kwenye birika, malaika anapoyatibua maji, wenzangu wananiwahi, kuna mwenzangu ananiwahi, kwa hiyo nashindwa kuwahi kuingia kwenye nini? Kwenye birika. Umenielewa vizuri?
Amen.
Yesu akamwambia, nyanyuka, beba godoro lako, tembea. Hajamwambia pokea uponyaji, hajamwambia kwa jina la Yesu, hajamwambia umeshinda, hajamwekea mikono, hajamtemea mate kama alivyofanya kwa kipofu kule. Amemwambiaje? Simama, beba godoro lako uende. Nini kilitokea aliposikia neno simama? Kutokana na tayari yule mtu alikuwa na imani iliyotangulia ndani yake kwa habari ya Yesu. Ndani yake tayari yule mtu alikuwa anasubiri, anajua huyu mtu aliyekuwa karibu yangu akisema chochote nikifanya nitapona.
Amen.
Kwa hiyo alipoambiwa nyanyuka, beba godoro lako tembea, hakusubiri. Alijikuta miguu imepata nguvu, kabeba godoro katembea.
Amen.
Shida yako wewe unaleta